Habari ndugu yangu, karibu tena katika channel yako pendwa. Mimi kwa majina naitwa Denis Jenson. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, karibu sana, na kama bado hujasubscribe katika channel yetu, hakikisha kwamba una subscribe, una like, una share, pia usisahau kucomment. Leo kitu ambacho ningependa kushare na wewe ni kuna maneno mengi sana yanaibuka sana mitaani kwamba huyu mwanaume labda ana kibamia, labda huyu mwanaume labda ana matatizo ya nguvu za kiume. Kwa mimi leo nitaenda kutoa ukweli wote kuhusiana na haya masuala mawili. Swala la kwanza ni kuhusiana na swala zima la nguvu za kiume na swala lingine ni kuhusiana na swala zima la kibamia. Kwa mimi leo nitaenda kutoa ukweli wote kuhusiana na haya masuala makuu mawili. Naanza kwanza na swala la kwanza, swala la kwanza la kibamia, kwamba hakuna mwanaume yoyote duniani mwenye kibamia. Wanaume wote wako sawa, wako vizuri kabisa. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Unakuta kwamba wanawake wengi sana wanaanza kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Unakuta labda mwanamke kabla hajaolewa ameshalala tayari labda na wanaume labda 20, ameshalala tayari labda na wanaume labda 10 au 15 au wanaume watano, tayari shalala nao kabla hajaingia katika ndoa. Kwa unakuta wale wanaume labda wote labda amelala, tuchukulie mfano labda amelala labda na wanaume labda 10. Kila mwanaume ana maumbile yake. Kuna wenye maumbile makubwa, kuna wenye maumbile madogo, kuna wenye maumbile ya kati, kuna wenye maumbile mafupi, kuna wenye maumbile manene, kuna wenye maumbile marefu. Kwa kitu ambacho kinatokea, zile sehemu zake zinatanuka. Kwa hiyo pindi ambapo atakuja labda kuolewa, tuchukulie mfano anaolewa labda na mtu fulani ambaye maumbile yake ni ya kawaida, kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kwa huyo mwanamke kusema mwanaume wake ana tatizo la kibamia, wakati kumbe mwanaume wake yuko vizuri. Huenda labda huyo mwanamke asingejiingiza katika kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, angeolewa akiwa bado na usichana wake, hiyo kauli ya kusema mume wangu labda ana kibamia isingekuwepo kabisa. Kwa sababu ambayo inasababisha wanawake wengi waseme kwamba labda mume wangu ana kibamia ni sababu kwamba wenyewe wanaingia katika kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Mwanamke kabla hajaolewa ameshalala tayari labda na wanaume labda 20, labda 30, wewe ndio unakuwa 31. Kwa hapo pindi wewe utakwenda kumuingilia itakuwa ni swala rahisi kwa wewe mwanamke kukwambia una kibamia, endapo wewe ukawa na maumbile ya kawaida, wewe endapo wewe ukawa na maumbile labda ya kati, kwa labda yameshazoea labda maumbile manene, kwa hiyo wewe una maumbile labda membamba, kwa pindi ambapo utaenda kumuingilia wewe mke wako, kwa hapo yeye itakuwa ni swala rahisi sana kukwambia kwamba una tatizo la kibamia, wakati kumbe huna tatizo la kibamia. Kwa hiyo kwamba hakuna mwanaume yoyote yule duniani mwenye kibamia. Hakuna mwanaume mwenye kibamia. Wanaume wote wapo sawa kabisa, ila isipokuwa wanawake wengi sana na wanaanza kufanya tendo la ndoa kabla ya kuingia katika ndoa. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo inasababisha wanawake wengi sana waseme huyu mwanaume labda ana kibamia, labda huyu mwanaume yuko hivi. Kwa hiyo wanaume wengi sana wameshutumiwa, wanaume wengi sana wanahangaika kwenda kutafuta madawa, si niende nikaongeze uume, si ili niweze, si ni maumbile yangu sio yawe makubwa. Hapana ndugu yangu, usifanye hivyo, bali isipokuwa matatizo yapo kwa hawa wenzetu ambao labda yanaanza kujihusisha na tendo la ndoa kabla ya kuingia katika ndoa. Unakuta labda ameshalala labda na wanaume labda 30 kabla hajaolewa. Kwa hapo itakuwa ni rahisi sana pindi ambapo utakuja umuoe huyu mwanamke kukuambia una tatizo la kibamia, umfikishi, umlizishi, kwa sababu kwamba tayari wanaume wale wenye maumbile tofauti tofauti, labda tuchukulie mfano labda Juma labda ana maumbile manene, Rashidi ana maumbile membamba afa marefu. Kwa wale wote pindi wanapomuingilia, kwa zile sehemu zake zinatanuka na zinalegea. Kwa pindi ambapo zitalegea, wewe ambaye labda wewe ndio uliyemuoa sasa na maumbile ya kawaida, kwa pindi utapomuingilia ataona kwamba hauna ufanyi chochote na ataanza kukuambia kwamba una kibamia, kumbe maskini ya Mungu uko vizuri kabisa, ila isipokuwa yeye amewahi kuingia kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Mfano labda angeolewa ndio angeanza kufanya tendo la ndoa, kwa hiyo hapo asingeweza kukuambia kwamba wewe una tatizo labda la kibamia. Hiyo kauli isingekuwepo kabisa. Ngoja kwanza nikupe kazi kidogo. Hebu jaribu kufanya utafiti kwa labda kwa rafiki yako au kwa mtu wako wa karibu ambaye alimuoa mke wake akiwa na usichana wake. Yaani amemuoa mke wake akiwa bado hajaishiriki tendo la ndoa. Nenda kamuulize, bwana, samahani, hivi mke wako analaumu kusema kwamba una kibamia? Utakuta hiyo kauli hajawahi kuisikia kutoka kwa mke wake. Kwa wanaume wengi sana wanalalamika kusema bwana, wanaanza kuhangaika, bwana mke wangu mimi ananiambia na kibamia, si moja mbili tatu, moja mbili tatu, anahangaika kwenda kutafuta madawa, kumbe yeye hana tatizo hilo isipokuwa mwanamke kwa vile alianza kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Kwa hiyo manake maumbile yake yamelegea na sehemu zake zile zimelegea. Nakuja katika swala la pili ambalo ni tatizo la nguvu za kiume, kwamba hakuna mwanaume yoyote yule duniani mwenye tatizo la nguvu za kiume isipokuwa yule mwanaume akashindwa kusimamisha uume wake. Ila kama unaona unasimamisha uume wako uko vizuri kabisa. Kwa sababu gani? Wanawake wengi sana wanaanza kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa. Kwa Mfano labda amekutana labda na mtu fulani, labda huyo mtu fulani labda anatumia madawa, mfano labda mkongo, anapaka mkongo. Kwa hiyo kwa vile yeye anatumia labda mkongo, inamsaidia yeye pindi ambapo ataanza kufanya mapenzi na huyo mwanamke, unakuta anafanya mapenzi labda masaa 2 au masaa 3, yupo kifuani kwa mwanamke. Lakini we mume wake labda hutumii mkongo, upo kawaida tu. Unakuta wewe labda dakika 20, dakika 10, dakika 7, kuna wengine mpaka dakika 5, kuna wengine mpaka dakika 15, kuna wengine mpaka nusu saa. Kwa hiyo yeye kwa vile ashazoea, kwa hiyo yeye tayari kwamba ashazoea kwamba mwanaume labda wanaume labda watatu wote walikuwa wanamtumia mkongo. Kwa hiyo yeye anakuwa ashazoea kwamba mwanaume anakaa kifuani labda masaa 3. Kwa hiyo pindi ambapo ataona labda wewe mume wake labda unakaa kifuani kwake labda dakika 5 au dakika 10 au dakika 15 au dakika 20, itakuwa ni swala rahisi sana kwa yeye kuambia kwamba una tatizo la nguvu za kiume, wakati kumbe huna tatizo hilo. Kwa hiyo wanawake wengi sana unakuta pindi ambapo anaanza kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, wale wanaume labda wanatumia labda madawa, wengine anatumia mkongo, sio anatumia madawa mengi sana ili aweze kufanya mapenzi na huyo mwanamke, labda anamkomoa, labda amemsumbua sana, ili aweze labda kufanya naye mapenzi labda kwa muda mrefu sana, labda kwa masaa 2 au kwa masaa 3, ili aweze kumkomoa. Kwa ndio kitu ambacho kinatokea huyo mwanamke sasa pindi ambapo atakuja kuolewa atakuwa aliziki na mume wake. Sasa ndio hapo ataanza kusema kwamba mume wangu ana tatizo la nguvu za kiume, kwamba ashazoea kwamba mwanaume anakaa kifuani kwake labda dakika 30 au dakika 50 au masaa 2 au masaa 3, lakini anakuona huyo mume wake labda anakaa kwake dakika 20. Kwa hapo ndipo hapo itakuwa ni rahisi sana kwa yeye kuambia kwamba una tatizo la nguvu za kiume, kumbe wakati huna tatizo la, kumbe huna tatizo la nguvu za kiume. Kwa hiyo wanawake wengi sana wanaambiwa waume zao kwamba wana tatizo labda ya nguvu za kiume, na wanaume wanaanza kuhangaika, kumbe wenyewe hawana hayo matatizo, labda tatizo labda ya nguvu za kiume au tatizo la kibamia, unakuta wenyewe hawana, wako vizuri kabisa. Isipokuwa wanawake wengi wanaanza kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, na hiyo ambayo inasababisha hayo maneno sana yaibuke saizi. Zamani kauli kama hizo zilikuwa hazipo kabisa, ila saizi ni maneno ambayo yanaibuka sana, ni maneno ambayo kila siku yanaongelewa, bwana mume wangu ana tatizo fulani, mtu fulani ana tatizo fulani, mtu fulani. Kwa hiyo huo ndio ukweli wote kuhusiana na swala zima la kibamia na kuhusiana na swala zima la nguvu za kiume. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo yanaongelewa kila siku na yanazidi kuongelewa sana kila siku katika jamii. Kwa hiyo leo nimeamua kutoa hiyo hapo elimu ili na wewe uweze kujifunza, ili na wewe sasa uweze kutambua kusema kwamba ukisikia bwana labda umeoa mke wake anakulaumu ile swala, jua kwamba yeye ndio aliyeanza kufanya hiyo michezo mapema sana. Kwa hiyo zile sehemu zake zimeshalegea. Kwa hiyo pindi ambapo unaenda kunamuingilia, kwa hiyo anaona kama hufanyi kitu chochote. Kwa hiyo kama umependezwa na video yetu, tafadhali usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kushare pia na kucomment. Pia usisahau kushare na kwa mwenzako ili naye aweze kujifunza. Asante sana.